Sana na wafungia studio, hakuna kutoka mtu muda huu, kila mtu afanye. Ngoma ni hii hapa na kila mtu nampa mada. Mada ni nini? Niki utazungumzia upendo na usnitch. Unajua watu wengi wanasikiliza ile nyimbo ila hawajui. Ile nyimbo ina mada kabisa. Niki alipewa nafasi ya kuzungumzia upendo na usnitch kwenye game. Stereo alipewa nafasi ya kuzungumzia upendo na usnitch kwenye maisha ya urafiki na kazi. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Mimi nilipewa kuzungumzia upendo na usnitch kwenye mapenzi, mtu na mpenzi wake. Ukisikiza verse yangu imekaa humo.
Ako mchongo mzima ulikuwa umetulia kwenye mambo ya usnitch.
Wani alipewa upendo na usnitch kwenye familia. Ndio maana ukisikiza Stereo anakuambia kichwani una mawazo, demu wako kasha kutosa, pesa hauna, yule anazo, kibipu anatuma vocha, kata pochi upate penzi, hauna kula chochoro, utafanyiwa ushenzi kila unaporudi. Anazungumzia usnitch na nini kwenye harakati za maisha na kazi na nini. Mzigo umekata. Niki kazungumzia game. Hii ni original, ndo maana ina sound kama demo. Mimi nikapewa nafasi, nachokumbuka alimuamini zaidi ya mchungaji wa kanisa. Yote yanayosemwa mitaani hakujua kama yanamgusa. Akaona bora afeli shule, mwisho akafaulu mapenzi. Mashauzi ndo vile mwishoni yamekuwa majonzi. Akujua Yesu wa mapenzi mitaani watu wangemwita.
Kwa hamkuwa kama kundi kipindi hiyo.
Kwa hiyo ilikuwa hatukuwa kundi. Lunduno pia wani hakuwa Lunduno. Lunduno ni crew nadhani akina Nikimbishi Ukonga huko kwao Gongo la Mboto, kitu kama hicho. So pale ilikuwa ni M-Lab family ya.
Kwa hiyo kuna kitu kimoja nataka nijue kutoka kwako. Baada ya hayo yote, nyinyi mlikuja kupishana sehemu gani?
Hatukuwahi kupishana. Wakati huo nakumbuka kwenye hizo harakati mimi nilisafiri nikaenda South Africa 2009 hiyo, nikarudi 2010 mwezi wa pili, ambao kulikuwa kuna uzinduzi wa mixtape ya The Element ambayo kwa asilimia kubwa walifanya Stereo, Wani na Nicky. Cause mimi nilikuwa sipo. Na kulikuwa kuna mambo ya mabomu ya Gongo la Mboto na nini, kulikuwa kuna show Uwanja Taifa watu wachangiwe na nini. So vijana wa M-Lab tulikuwa part ya ile show. Sijui unanielewa?
Nakuelewa?
Baada ya ile show mimi nikampata Mesen, baada ya nikamkutana na Mesen na kina Baghdad, ndo nilipokutana na Mesen. Nikaondoka M-Lab kimya kimya kwa sababu mimi sikuwa na mkataba wa makaratasi. Sijui unanielewa, nilikuwa ni familia, niko pale lakini sijasainishwa kama alivyosainishwa Ben Pol, alikuwa na mikataba yake na watu wengine. So mimi nikaenda kwa Mesen nikafanya Nyota wa Mchezo, nikaileta M-Lab. Bwana tusikilizeni ili dude, huyu dogo mbona ananyoosha sana? Huyu dogo yuko timu ya kina Baghdad, na wakati ule Mexicano wana bifu na Lunduno kubwa sana.
Si ndio?
Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Utata ulianza pale, vitu vingi vilianza kuharibika pale. Kwa nini umeenda kufanya ngoma kali kwa wale jamaa? Nikamwambia na mimi kwa nini wale jamaa producer wao ambaye ndo bosi wao Mexicano La Cavera Mesen Selector amekubali kufanya kazi na mimi. Na nimewachana, walitudisi lengo watoke Lunduno inatamba kwenye ngoma ambayo nimerekodi studio kwao na hawajafuta. So hatuwezi kuacha hii project, inabidi iende.
Ndio.
Hii project inabidi iende.
Inabidi iende.
Hapo kulitokea mambo mengi, kelele nyingi na vitu vingine vya hapa na pale. So nakumbuka kama kulitokea ubishi, mimi mpaka nikaongea M-Lab pale Kinondoni ilikuwa. Nikasema Niki umetangulia kuhiti na Playboy na vitu vingine na watu wengine pale tunaongea. Ila wewe huwezi kuja kuwa star kwenye nchi na mziki huu kunizidi. Niliongea kwa sababu gani? Niliongea katika zile story kwa sababu Den Texas na Duke walikuwa wanamwamini sana Niki. Lakini mimi nilikuwa nikimwangalia Niki simuoni kwenye picha ya biashara ya mziki.
Nikimbishi huyo.
Yaani namuona ni rapper mkali, ana mashairi makali, ana flow kali, ila simuoni kwenye biashara ya mziki kutokana na mfumo wa aina yake ya maisha anayoishi, anavyoishi. Unajua ukiwa karibu na mtu unamjua zaidi.
Ndio.
Kwa sababu nilikuwa karibu. Kwa hiyo nikawa simuoni kule. That's why nikapata kiburi cha kuambia wakina Den Texas kwamba huyu kanitangulia kuhiti na Playboy, ila hawezi kutengeneza hiti kubwa wala kuwa star mkubwa Afrika Mashariki zaidi ya mimi.
Kwa sasa hivi unavyoona sasa, kwa sasa hivi sasa, kwa sasa hivi ile kauli yako ile unaifuta au still ipo vile vile?
Kwa hiyo ile ilikuwa kama ni utata. Tusiende sasa hivi kwanza. Kabla ya sasa hivi, baada ya pale tu nikadondosha Tafakari na Ben Pol na Mabeste, nikaja nikadondosha Chukua Time. One of the smash hit ya mziki wa Afrika Mashariki na Kati.
Chukua time.
Ya ilishika chati Kenya mseto namba 1 kwa muda wa miezi 3 kwa William Tuva.
I know that.
Imeshika chati Rwanda, imeshika chati Bujumbura, naenda nachukua hela. Imeshika chati Kongo, Malawi, Msumbiji. So unazungumziaje? Ilikuwa ni hit kubwa unapozungumzia smash hit.
Time ilikuwa one of the best. Na hata Tanzania ikakaa pale. Nikki hajai kutoa hiyo hit ya kwenda kukaa pale. So nilitimiza kauli yangu kwa vitendo. Nadhani hate yake kwangu ilianzia hapo. Kwamba niliwahi kuongea kitu,
Kuna clip kuna
alafu nikatenda. Unajua yule binadamu anakuambia wewe mimi nakupita, alafu baadaye nakupita. Anakupita kweli, inakuwa inaumiza. So ilianzia pale, lakini hapa kilichotokea juzi, mimi sina bifu na Nikki. Nilikuwa nazungumzia mziki wa hip hop. Mwandishi wa habari aliniuliza, unauonaje mziki wa hip hop? Nikasema wasanii wenyewe wana shoot video chini ya mbuyu, wamekula mabonge ya buti. So mimi pale nilikuwa nazungumzia mziki. Sikuwa na mention mtu, nilikuwa natoa mifano ya wana hip hop ili wakimbizane na kasi. Unajua kwa nini tulitengeneza Chukua Time na Mesen? Ukipata nafasi muulize Mesen, atakusimulia. Nilitaka kushindana na watu wa Bongo Flava. Tunashindana nao vipi? Kulikuwa kuna imani kwamba wasanii wa hip hop hawapati show na wakalipwa hela nyingi. Wasanii wa hip hop hawana fan base kubwa. Hivyo sisi tulikuwa tunachana wakati ule wakina Stamina, wakina nani, wakina Darassa. Tulikuwa wengi tuliotoka kwenye umri wetu. Mimi nikamwambia Mesen, hatuwezi kuwafuata hawa kwenye mziki wao. Mesen akaniambia iko ndani ya uwezo wangu. Je, wewe unaweza kuswitch kutoka kwenye flow hizo?
Na ililipa lakini hiyo kitu.
Si ndio Chukua Time baba, sasa Chukua Time ililipa sana.
Si ndio? Ndio maana nakwambia ililipa, lakini
Mimi nishawahi kuimba leaders milioni 5, 5 million, kuna msanii mpaka leo anaiti hajawahi kulipwa kwa show moja.
baada ya Chukua Time, miongoni mwa vitu ambavyo nilitegemea kukutana navyo ni kwa sababu wewe still bado ulikuwa una represent Kigoma.
Yeah.
Kigoma ilikuwa tayari iko mabegani. Mtu kama una hit song kama hiyo Chukua Time. Natamani kujua what went down hukuwepo kwenye Kigoma All Star.
Kigoma All Stars ilikuwa hivi, nilipigiwa simu usiku. Simu na mtu anaitwa Mchange. Alikuwa nadhani mtu wa karibu wa Zitto Kabwe by that time. Bana, kuna project inarekodiwa usiku huu na inatoka kesho. Afu wakati huo mimi wa moto unajua.
Si ndio star?
Namba 1 pale niko juu kwenye matop 10 ya radio na media. Sama anakumbuka, Sama uzuri wake yuko nyakati zote, nyakati zilizopita za kati na hizi hapa bado anafanya vizuri.
Si ndio? Zama za mawe za kale na za sasa.
Mungu amjalie na bado ana mwili mzuri azeeke, ila angekuwa babu kwa muda ambao amekaa kwenye game.
Si ndio? Back to business.
So kilichotokea, napewa taarifa hiyo, mimi naichukulia simple kwanza. Nauliza kuna nini, naambiwa wasanii wa Kigoma wanaunganishwa. Nikauliza, unajua mimi upeo wangu ni mkubwa kidogo, nikauliza tunaunganishwa kwa nini? Kwa sababu kila mtu kaanza kufanya mziki kwa aina yake. Tumekutana kwenye industry, ghafla anatokea binadamu anakuja anakuambia labda bana kuna tukio, kuna studio, watu wako kwa Tudi Thomas wanarekodi. So mimi sikuwa na respond nzuri, kwanza nisiwe muongo, sikulichukulia lile jambo serious. Na watu kweli walikuwa kwa Tudi wanarekodi muda huo kwa Tudi Thomas. Umeona bwana? Mimi sikulichukulia serious. Na kesho huwezi amini nilikuwa na interview Planet Bongo hapo. Ilikuwa ni Summer Jam. Nakumbuka by that time mchana nimekuja kuleta wimbo hapa, ilikuwa Power Jam.
Power Jam, Power Jam.
Nimekuja kuleta wimbo hapa, naona Mwasiti anaingia, Linex na wenyewe wameleta wimbo ambao jana usiku niliambiwa unarekodiwa. Kwa wimbo ulirekodiwa usiku na ukatoka asubuhi, haikutoka nafasi ya mtu yeyote kuwepo au kutokuwepo. Lakini pia nadhani kulikuwa kuna changamoto nyingi. So mapokezi yangu yalikuwa hivyo, sikuwepo kwenye project, na mimi kwa sababu nilikuwa wa moto pia sikujipendekeza sana, sikutaka kujipendekeza sana kulazimisha jamani na mimi mtu wa Kigoma, na mimi mtu wa Kigoma, mtu wa Kigoma, unajua
Unahisi wangekuja na approach ipi labda ndio ingekuwa rahisi kwako kwa kipindi kile kufanya hiyo kazi?
Akili yangu inawezekana muda ule ambao napata taarifa ya watu wako kwa Tudi Thomas, kwanza ilikuwa taarifa imechelewa. Nadhani pia inawezekana ilikuwa ni jambo la ghafla labda kwao pia. So mi taarifa kwamba watu wako studio kwa Tudi Thomas nimeipata usiku. Inawezekana muda huu akili yangu ilikuwa ina mambo mengine, kwa sababu mimi kesho yake nilikuwa naachia project, nilikuwa naachia Umechelewa na Richard. That's why nilikuwa na ratiba ya interview ya East Africa hapa. Kwa hiyo mimi naingia kwenye, niko kwenye interview kwenye mic, mlango unafunguliwa, naona wanaingia na wao. Nyimbo imetambulishwa hapa, mimi nikiwa nimekaa humu. 2012.
Unahisi kwa sasa hivi kwako wewe Suma Mnazaleti, unaongelea kwamba kipindi hiyo wakati natoka Chukua Time wewe ndio ulikuwa unashika chart namba moko everywhere.
So
Ile namba moja unahisi kwa sasa hivi ni rahisi kwako kuishika tena?
Inategemea unaishika kwa muda gani. Nyakati zimebadilika, mziki umebadilika, nyakati zimebadilika. Kuna watu hawatarajii wanakaa namba moja. Namba moja sio kuwa na fan base kubwa. Namba moja sasa hivi kwenye mziki huu sio kuwa na management kubwa. That's why unaweza ukamwona Dulla Makabila anakuja anawatoa watu wenye management.
WCB, wakina Alikiba, wakina Harmonize, Dula anakaa namba 1 pale. Boomplay anakaa namba 1, Audiomack. Nimeangalia jana Dayo kawatoa watu wote, Audiomack kawatoa watu wote, Boomplay kakaa yeye. Hana big management, so mtu hiyo namba 1 kwa mziki wa sasa hivi lolote linawezekana.
Kwa point yako Namba moja yako uliokuwa unaiportrait wewe ni kwamba ukiwa na ngoma ina trend namba moja ndio unakuwa namba moja.
Kwamba kwa sasa hivi Kwa sasa hivi ukiipata na namba 1 inaenda hivyo. Ukizungumzia kwa fan base hakuna atakayemzidi Nasibu, ana fan base kubwa. Amezungukwa na Psycho ambayo yenyewe pia ina fan base. Huwezi kuliepuka hilo. Tunarudi kwenye reality.
Si ndio?
Nasibu amekaa pale kwa sababu ana fan base kubwa na amecreate, sio yeye tu, hata watu wake wa karibu na wenyewe pia wana fan base. So ukijumlisha fan base za watu wake na yeye na ni balaa, huwezi kusema utampita kwa hilo, kwa fan base. Lakini kwa kukaa trending namba 1 kwenye Boomplay, kwenye ma platform na nini, watu wanakaa na wanampita pia kuna muda.
Si ndio? Hapo nimekuelewa.
Asante kwa kunielewa.
Sasa umeona umemtaja Nasibu hapo.
Yeah.
Kwa nini mara kadhaa kwenye maongezi yako unakuwa unamuweka kwenye engo ya ushirikina, kuonekana kama mwana mafanikio yake yametokana na waganga?
Hapana, hapana. Ni kilichotokea, nilikuwa natoa mfano nadhani. Nadhani hiyo ni interview, nilifanya interview kwenye media moja, nilikuwa nahojiwa. Nikawa natoa mfano wa watu kupambana. Nadhani ni issue hilo swali lako limeanzia hapo.
Si ndio?
Watu kupambana kwenye mziki. Niliulizwa unaonaje mapambano ya watu na nini na nini. Nikasema watu wanapambana sana kwenye mziki, kwenye tasnia, kwenye industry kuna vitu vingi. Watu wanapitia pia bila mashabiki kujua, bila ya watu wa nje ambao hawapo ndani ya industry kujua. Nikatoa mfano, mtu anaweza akapata mafanikio watu wakahisi ameyapata kirahisi. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Nikasema nishawahi kusikia verse ya Nasibu anaimba kwenye ngoma ya Chege Uswazi Take Away. Anasema salamu zangu za kwanza ziende kwa Mola na mama, za pili cha Mng'aze mwambieni asante sana, za tatu dada yangu Esma Nali Maki mwana. Salamu za kwanza Mungu na mama, Chamngaze.
Za pili
Who is Chamngaze? Chamngaze ni Tege Alidi. Tege mganga yuko Mburahati chini pale maskani ya Tip Top kwa nyuma.
wapi?
So anatuambia mwambieni mwana asante sana. Ina maana alituagiza tumwambie mganga asante. Kuna vitu kafanya vimejibu.
Wewe ulijuaje kama ni yeye?
So sasa si ndo Chamngaze ule watoto wa mjini. Sisi tumezaliwa mjini.
Bwana, tunaenda break washikaji zangu, nataka niwakumbushe namna rahisi ya kupata maokoto wa Nyamwezi. Kama unajiuliza unapata vipi maokoto, jibu ni jepesi sana kupitia EA Radio Fantasy.